Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz bwana. Jana ilikuwa toka juzi eh?
Kwa ni juzi.
Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So party juzi hiyo, jana pote ilikuwa ni mambo ya party tu.
Unajua huwa kuna mastaa wengi ukiachana na sisi ambao wale wa huku kwetu chini chini tunafanyaga siku moja yote, yani ile siku yako ya kuzaliwa ndio hiyo siku ya party, ndio kila kitu kinamalizika hapo. Lakini hao unacheki Zari kwa ni siku tofauti na siku ya kuzaliwa kwa ni tofauti na siku ya party kwa tofauti. Wema pia ilikuwa siku ya kuzaliwa ilikuwa ni tofauti, siku ya party ilikuwa ni tofauti. Kwa maana yake unakuwa kwa sababu kuna siku ile ya kupokea mpokea mazawadi zawadi, kuna hiyo siku ya kupokea kujibu meseji za watu kufanyeje. Kwa hiyo kuna siku special sasa ambayo unakuwa ni kwa ajili ya Party yenyewe.
Party. Ndio maana hata Zari hata anakaga hata takriban hata siku tatu nne, alafu ndo anakuja kupiga party.
Hajafanya party ya ili unakuta kuna wale ambao umewaalika unaambia jamani nitakuwa siku fulani mje nini na mazingira pia ya kutengeneza mazingira onekane kweli inaendana na jina lako lilivyo.
Au kujipanga kununua mavinywaji manini mazingira.
Lakini sisi huku Uswahilini tushagazoea ni tarehe 22 mwezi wa pili ni siku yangu ya kuzaliwa, unafikiri kitu kinakuwa hiyo siku zawadi nini una party inaishia pale. Lakini wenzetu kidogo washapiga hatua. Wanasherehekea mara mbili. Wana pesa, pesa ipo.
Yeah, ukiwa na pesa mbona kila kitu kinawezekana.
Inawezekana, sure.
Lakini kama hauna pesa basi ndo hivyo. Kama sio kupitisha kwamba hakuna pati yoyote, basi utanunua kajikeki kamoja na masoda pale hata 3,000 4,000, na kualika hapo rafiki zako wanakuja na kupiga maji machafu, siku inapita.
Washikaji. Siku inapita. Lakini wenzetu sometimes unaweka tu hata status tu ya WhatsApp nasema happy birthday to me, si vitu kama vile namshukuru Mungu kwa kutimiza miaka kadhaa, japokuwa Tanzania tutajagi miaka yetu si ni nini, nashukuru sana Mungu nilinde, more money, more ni nini, more money, vitu kama vile inaishiaga hapo hapo, lakini hamna hata patrol wengi.
Wenzetu bwana wanasherehekea.
Sababu ya uchumi level ndo zinasababisha tu hivyo.
Pesa au sio?
Pesa.
Kweli kabisa. Sasa naona hapa bwana kuna mapombe manini, nyama choma za kutosha.
Wakina Esma.
Eh?
Wakina Esma walikuwa wameamua bana, walikuwa si unajua wana mahenken ya kutosha pale nini, manyama choma, yupo na majamaa zake na kunywa pombe, ilikuwa ni hivyo.
Serengeti. Kwamba nilikula nyama choma na kunywa pombe.
Kwa wale wajua wakwambia kuna wale tumeitwa kwenye party ya fulani, kutakuwa na pombe. Pombe ipo ya kutosha hapo, twende twende.
Kina Baba Levo unajua wanajitungua.
Kuna watu napenda sana vinywaji vitu kama vile. Kuna watu wanajua pombe, yani akisia pombe zilikuwepo au kija kama hakwenda afu akasikia aise kulikuwa na pombe mpaka zilirudi, anaumia sema wewe aise hata Mungu atakunitumia message hamna. Kwa maana mshafikia kweli ulikuwa na roho ya hivyo. Kwa hiyo umefaidika nini sasa kuacha kuniambia mimi? Kwa hiyo vitu kama vile lazima hata kama wewe utumii, lazima kwenye party uviweke tu ili wafurahie watakao kuja kukusherehekea party yako wafurahie pia.
Kweli.
Kwa hiyo manyama tunaona hapo, manyama choma tunaona manini, walikuwa pamoto.
Bwana, hebu tuangalie hapo video kwanza.
Promotion hiyo vipi? Sasa nyie kumbe Shimba ndo kawaleta, nataka nishangae.
Birthday girl.
Hello.
Nyama kama zote.
Awote.
Wote.
Haya jamani, kuna mishikaki hapa, kuna kuku, kuna nyama yetu ya mbuzi pale, kuna
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
yaani tuko full, vingine viko store.
Ah ah.
Ona mama sasa.
Eh?
Tena kuna chakula.
Ah, mimi
Anachokiona jamani, aamini. Aamini anachokiona. Aamini anachokiona.
Haya, ngoja nisome. Wewe ndio kila nini?
Uko tayari kwa birthday yako?
Sacrifice, tumetoka mbali sana Esma, shida na raha, mitihani na Nini kutufanyaje?
Wewe mtu.
Esma bwana, mbona hebu soma bwana, mbona mpaka vile soma bwana.
Sio kututenganisha, akili yangu yote iko kwako na ndio maana niko tayari kufo.
Jina hamna kwa jina wewe.
Nimeona tu usiniache mke. Kuna sehemu kama kuna sehemu turekebishane kwa kuwa pamoja haitatusaidia sisi.
Wewe nani? Msiza Lodge.
Tusijio
Ona najiunguza.
kwa kuwekana mbali Mama Taraji.
Soma sasa. Si. Kweli. Ngoja nisome basi.
Hey,
Wewe tena.
Sijawahi kuona vitu kama hivi.
Wewe tena. Hapa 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 hapa. Kwa.
Hii wewe vipi umechanganyikiwa? Umependa?
Sasa barua ya nani mbona tujifafanulia?
Nashangaa mbona jina nini?
Tufafanulie.
Msiza, Peti, Mau.
Au nani? Amtaje mmoja.
Msizwa, Peti, Festo.
Wewe unataka kumtafutia mkakati matatizo wewe.
Topala huyo.
Mtoto anaua.
Huyo.
Nani ameacha kitu?
Basi mimi tu mwenyewe mmoja amekuta hivi hivi.
Mau mwongo.
Kweli mmoja amekuta hivi.
Unajua kila kitu.
Hamna, mmoja amekuta hivi hivi.
Mau anajua na ndio maana kawai.
Ni wapi amekuja kuchukua gesi?
Kajifanya uko busy.
Dada!
Dada zakaa anajua.
Dada!
Dada!
Ebe?
Nani amenani? Nani amefanya hivi?
Mwenyewe nimeambiwa tu hivyo kwamba kuna watu wanakuja.
Na nani?
Watengeneze.
Sijajua nani kaniambia mimi, yani wale walivyokuja hapa ndo wakasema sisi tumeagizwa.
Wameagizwa na nani?
Hawajaniambia.
Nauliza. Naficha.
Dada unaficha?
Hawajaniambia mimi.
Dada utakukosti, utakuwa una kazi.
Wewe muache.
Shauri yako.
Wewe bwana mtu aingia chumbani cha mtu. Watu ndio umeachiwa chumba unakubali vipi? Ndio unakubali vipi?
Kwani umependa hujapenda?
Kapenda mpaka kachanga tabasamu.
Sijafurahi na msamaha bado hauja au bado unaendelea. No, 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 I can't.
Basi kashajua.
Nishajua mtu aloniletea lakini bado msamaha wangu bado.
Hamna bwana. Sababu mdomo.
No, no, no.
Mau mdomo koma mau.
Jamani, oneni nimemtembelea mama
Nashukuru.
Aha.
Nani nzuri umejitahidi but I can't do that na msamaha bado unaendelea.
Lakini mimi ndo
Dada safisha kote hapa. Nani hapa safisheni.
Toka basi nitakata keki peke yangu. Happy birthday to you.
Mambo unamaliza.
Happy birthday to you.
Mbako.
Happy birthday dear Asma.
Nyumba.
Happy birthday
Happy birthday to you. Njoo kate keki hapa.
Kate keki, kate keki.
Yaani mtoto mpana keki sio.
Huyu.
Happy birthday to you.
Mtoto mbea huyu.
Happy birthday to you. Kata keki. Sani kwa wapi? Du. Du. Baba yule alikuletea nini? Baba Peti. Au Baba Mzizi.
Wakuacha
Happy birthday to kata keki.
Mtoto alopoka hatari.
Nataka unihesabu 1, 2, 3 mpaka 4.
na watu. Tuko live, tuko live.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sani umeleta mama. 1, 2. Mbona mrekodi sasa?
Kasema kaanza hivi bado hajamaliza.
Huyu mtu.
1, 2.
Mgobani.
Kaanza hivi bado hajamaliza.
Niangalishie. 1, 2.
Subiri surprise nyingine.
Wewe acha.
Utasema utakwenda kutana surprise nyingine.
Nje. Kuna gari imewekwa pale mpya. We.
Kajipanga.
Hatari balaa sio dogo hivi la chumba.
Simsamehe. Yeah?
Tunamsamehe huyo mtu japokuwa tumjui.
Kama